Wewe ni nani?
Nitakuelezea, naomba niambie kwanza unajisikiaje. Niambie unajisikiaje wewe?
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Steia.
Stay
Najua utakuwa unifahamu, lakini Tunu anafanya kazi nyumbani kwetu.
Tunu. Wewe. Wewe. Mwanaharamu mkubwa wewe na mama yako. Umefuata nini hapa? Hivi familia ikoje? Nyie mkoje? Eh? Ukoje na kuuliza? Sasa sikia. Kabla ya yote na kuomba uondoke zako kwa usalama wako. Uniambie nini nikuelewe? Uniambie kitu gani na kuuliza? Eh? Mimi sijataka msaada kwani nimekuja kuomba unisaidie wewe. Kwa mimi ndio sasa nikwambie kitu, ondoka haraka kabla panga tu. Wewe. Nitakuumiza wewe. Toka.
Raji, naomba unisamehe, naomba mimi sio kwamba nakusaidia ili unipende.
Hivi nikusamee kitu gani? Hii familia ikoje?
Sikia nikwambie Raji, mimi nimeamua kukusaidia tu. Sio kwamba nakusaidia ili unipende. Najua mamangu anachokifanya sio kizuri. Raji, naomba unisamehe. Ni lazima mimi nikusaidie. Raji, naomba unielewe. Nimeamua tu kukusaidia. Najua mamangu anachokifanya sio kitu kizuri. Hata mimi sipendi anachokifanya mamangu.
Mimi naona kama vile yani kama vile hunielewi. Hunielewi eh? Nitakukata sasa hivi. Nitakukata sasa hivi.
Raji, naomba unielewe.
Nitakukata sasa hivi. Toka hapa.
Raji, wewe unamlaumu mamangu alichokifanya. Je, hicho unachokifanya sio ukatili? Raji, mbona una shida gani Raji? Niko tayari kukusaidia kwa lolote. Raji, ongea na mimi.
Kuna binadamu kama sisi tumeumbiwa huzuni na kuna wengine wameumbiwa furaha, na kwa kweli huyu ambaye kaniumbia naye Mwenyezi Mungu sio rahisi kutoka.
Hapana Raji, hakuna mwanadamu aliyeumbiwa huzuni. Hichi ni kipindi tu ambacho nakipitia Raji. Kila mwanadamu lazima apitie huzuni na furaha.
Mimi maisha yangu ni magumu sana. Heri ni aheri mimi ningezaliwa nzi ningeishi jalalani kuliko mimi binadamu sasa hivi nateseka.
Usiseme hivyo Raji, unamkosea Mungu. Hapana Raji, niambie una shida gani Raji? Ongea na mimi.
Maisha yangu.
Vipi?
Yaani kama unanisubiria vile yani.
Wewe mwenyewe umetokea mbali kule, umekuja umesimama hapa.
Mambo hatari.
Unasubiriana na nakusubiria ndugu.
Haya niambie.
Shwari.
Yaani
Niambie vipi? Mbona mfuko tena? Wapi?
mambo kama unavyojua. Mimi mguu hapa nilikuwa naenda kwa Juma.
Kufanya nini?
Mshikaji wangu ile rafiki yangu.
Eh.
Kwa naenda pale anipe baiskeli ile ya kwao.
Wewe Juma basikeli yake si mbovu wewe.
Ni mbovu lakini inanifaa hivyo hivyo, ananisaidia na inanifaa pia vile vile. Na baada ya hapo si unajua tena mishemishe kama
Afu sijakuelewa bado lengo lako ni nini? Maana mfuko basikeli si inakusaidia nini?
hamna, sikia, si unajua tena unajua dingi sometimes naye waga mambo kama waga ananitegemea sana unajua.
Nategemea.
Sasa mimi kaniagiza nikatafuta chochote yani.
Oh.
Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo nikaona sasa kwenda kuliko niende kwa miguu ubebaji nini si mashineni si wapi, nikasema nipitie pale nikachukue nini baiskeli mwanangu.
Basikeli.
Au vipi ili niende nikatafuta chochote kitu kwa ajili ya ku something.
Sasa nikwambie kitu Raji. Hamna jambo zuri kama uvumilivu.
Kweli?
Na kijiji chetu hichi yani kama kuna suruba fulani hivi imetukumba yani. Yaani kama kuna mambo kidogo kama unaelewa na si kwetu mpaka kwenu.
Yaani sawa. Yaani unajua nini? Naweza kukuta kuna minyumba mingi, kuna watu wengi, lakini kila mmoja akikwambia tatizo lake mzee utakimbia.
Acha.
Yaani unaweza ukajiona yani lako kweli na nafuu.
Sasa unajua nini? Lakini mimi na imani kwamba hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho.
Ni kweli?
Sasa kuna issue ninayo. Sawa.
Ona hivyo eh.
Sasa naomba nikukatishe safari yako, hem nifuate.
Yaani katika safari yangu nikufuate wewe.
Yeah.
Hivi unajua sometimes una masiara sana ujue.
Masiara gani?
Sasa mimi niache kwenda kutafuta chakula nikufuate wewe. Mimi na ramani yangu pia vile vile ndio maana naenda kutafuta.
Wewe unachokitafuta ni kipi?
Sasa mimi niache nikafuate ramani yako afu mimi nitaenda kununua mzigo saa ngapi?
Unachokitafuta ni kipi?
Nini?
Kipi unakitafuta?
Mambo ya wewe vipi?
Ndio nifuate sasa.
Nini?
Haya nifuate.
Unajua cha masiara wewe.
Nisikilize mimi. Wewe si nimekwambia unifuate? Wewe nifuate.
Yaani ukinidanganya mwanangu wewe.
Bonge la mzigo, yani wewe usiuko na kadogo.
Kaa chui na paka.
Kadogo kitu kiko hapa. Nataka kupeleka na gari.
Mimi nisikilize tu, promise. Ukinidanganya kama chui na nini? Sio chui na paka, tunafanya mbwa na paka.
Sasa unaenda mbali toka lini? Toka lini bagi akamdanganya Raji?
Fresh, fresh wewe twende.
Toka lini? Wewe
Wewe twende. Mimi najua maneno mengi sana kila siku.
wewe nifuate.
Maneno mengi kweli yani.
Umeona mzigo? Huu mzigo nimepewa na Amosi. Na Amosi ni mdeni wangu, namdai pesa yangu. Lakini akashindwa kunirejeshea, ndio maana akachukua huu mzigo. Na ndio maana akaja kuweka huku.
Unajua una akili kweli wewe?
Mimi sina akili kivipi tena?
Sasa kama Amos ulikuwa unamdai hela yako, kakupa mahindi hayo, si ndio?
Ndio.
Sasa mbona umekuja kuficha huko?
Mimi nina sababu ya kuweka huku.
Hiyo maana yako naweza nikakwambia kwamba haujatumia akili sahihi. Wewe yule dada yako kila siku anahangaika, anateseka, mnaenda mnakula nini, unazurura, ndugu yangu vipi, unaenda wapi? Eh? Kila siku haipiti siku mbili tatu dada yako kaja pale. Mara anataka unga, mara shida yote ndogo ndogo, yani lazima aje pale nyumbani. Sawa? Sasa kama ni hivyo, wewe kwa nini hujachukua si ndo mahindi, si ndo mtama, si ndo nini kiko hapo? Ushaelewa vizuri eh? Ukapeleka nyumbani kwenu.
Angalia sasa, unga ukibaki kidogo anaenda kule kuomba.
Sasa
Unga ukibaki kidogo anaenda kule kuomba.
kumbe
Hiyo si inakuwaje? Eh?
kumbe dada yako naye pia mnafiki eh?
Sio mnafiki.
Kwani ukaleta kuficha huko?
Na maana yangu kuweka mzigo hapa.
Huwezi kuwa na maana kama hiyo ambayo ni ya kipumbavu. Huwezi kuleta huku kuniambia una maana. Afu unaniambia tu ulikuwa unamdai Amos. Subiri.
Nisikilize Raji. Nisikilize. Huu mzigo nimeuleta hapa kwa sababu na nyumbani chakula nani dada alishakuwa mpewa, ameshapewa unga na mama yako.
Nisikilize vizuri. Sawa kapewa. Wewe kwa nini hujampelekea? Kama kapewa atakula wiki nzima.
Hii ni kama akiba. Sasa nikapeleka kule sitaisha.
Nisikilize kwa makini.
Maporini huku bwana.
Nisikilize vizuri. Mimi sikujua kwamba wewe ni zumzum kiasi hiki. Sawa, unanielewa vizuri?
Sasa unamaanisha nini kusema ni zungumzo?
Nisikilize vizuri kwa sababu alafu sikujua kwamba una roho mbaya kiasi hiki ndugu yangu.
Naomba chukua mzigo afu baadaye magetoni tutaongea vizuri.
Sawa, tutaongea vizuri, lakini pia hapo pia nao umenipa kazi. Nichukue hapo tena nikachukua sehemu nyingine ndo nini? Na mimi nilikuwa nataka nipitie tu kule faster, nilikuwa nataka niwahi nyumbani mimi.
Nisikilize mimi. Nisikilize kidogo kidogo changu. Pia cha kwako. Sio kingi changu ndio kiwe cha kwako, eh?
Sasa kama cha kwangu mbona unaniuzia?
Kidogo kula na mwenzako, wewe ni rafiki yangu. Sasa yani mpaka mzigo ujae kabisa ndo nikuitie hapa Seraji.
Okay, anyway, twende zetu. Tuongee maneno mengi sana.
Achana nayo bana, eh? Achana nayo.
Maneno yanakuwa mengi sana hapo. Mwanangu tabia zako hizo nani?
Mshika hivi. Wewe sikiliza watu porini bwana, kutaonekana kama wajinga.
Huwezi kuniambia tu ulikuwa unamdai Amos akakupa hela yako, akakupa eti hajakupa hela yako, eti amekupa wewe nani afu ukaleta huku, usingepeleka nyumbani. Acha hizo bwana wewe.
Wewe nisikilize. Mimi rafiki yako.
Twende zetu bwana. Wewe unazidi na wewe ushakuwa na mambo ya ajabu ajabu.
Sio hivyo.
Twende zetu bwana.
Nadhani unanijua mimi mwanapori. Mimi mwanapori. Na hichi kitu nimekifanya tu kwa sababu wewe utakuja kuelewa.
Mwanangu unazingua bwana wewe. Wewe vitu vyenyewe vidogo hivyo unakuja kuficha huko porini pori.
Sasa kidogo hivi ndugu yangu ungeshika unafanya hivi, yani unaenda hata kidogo hivi kidogo.
Acha hizo bana. Wewe twende bana, acha maneno mengi.
Kama vipi leta nikusaidia, maana naona umekulemea tu unasema kidogo.
Acha maneno mengi.
Unageuza maneno. Hapa saidie.
Acha hizo bana.
Na safari ndio imeishia hapo, tunageuza cha nyumbani.
Nani ndio nyumbani na kimzigo kama hiki? Wewe twende zetu bana.
Sasa ina maana hii jiwe
Wewe twende bana, acha maneno mengi.
Mama Raji mwanao ashakuwa mwizi. Hii nakwambia hii mara tatu, Mama Raji mwanao ameshakuwa mwizi. Nimeshaambiwa na watu chungu mzima. Na siku zote nishakwambia. Lakini wewe hutaki kunisikia. Maana yake nini lakini?
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Unajua ngoja mimi na wewe tunaposhindana kwenye kitu kimoja tu.
Oho. Kuhusu nini?
Ehe.
Kuhusu nini?
Hayo yote unaisikia ya watu kama mtoto kaiba pale, uthibitisho uko wapi?
Hakuna uthibitisho lakini naambiwa.
Ila maneno ya watu. Kwa hiyo wewe unasikiza maneno ya kuambiwa, si ndio?
Sikiliza Mama Raji. Kwa taarifa yako juzi aliniona tukakimbia.
Kakimbia kwa sababu ya woga, wewe mkali. Nataka ushuhuda mwanangu kama sehemu fulani kaiba, wapi nakuuliza?
Ushuhuda wa kwenda nini? Lakini wazee wanakuja wananiambia, wazee wenzangu wananiambia.
Sasa unasikilizaje maneno? Mbona kama mtoto na wewe naye?
Mtoto vipi na mimi nakuelezea, tutakuja kumkosa na mtoto wewe.
Ah. Mimi sitaki bwana, potelea mbali.
Tutakuja kumkosa na mtoto.
Nimechoka na maneno yako, nimechoka bwana.
Nakuelezea. Nakuelezea.
Kwa hiyo kusemaje, unataka kunipiga?
Mimi sikupigi.
Nipige sasa.
Mimi sikupigi, sikupigi.
Nipige nakwambia nipige.
Sikupigi.
Lakini mama.
Mimi sikupigi.
Na hebu sogea huko. Na sasa unaniponza pana maneno ya babako sasa natukana kama mtoto mdogo mie. Sogea huko. Mwangalie kwanza. Mimi naonekana kama mtoto mdogo mie hapa. Sipendi mambo ya kunidhalisha kiasi hiki, sipendi nakwambia.
Lakini baba. Mama, baba. Mimi najua mnacholumbana sio kweli. Alafu pia ni vigumu sana kuniamini mimi kitakachotoka kwenye moyo wangu pia.
Kwa nini?
Wanasema kwamba shetani huwa anaaminika zaidi kuliko ukweli. Mimi niseme tu kwamba mimi naomba mnisamehe.
Mimi nishakusamehe. Nishakusamehe mimi.
Lote endelea kupiga kelele. Wewe baba sifa tu mtaani hapa basi mwenyewe si unaona bichwa hilo.
Nishamsamehe, nishamsamehe. Sifa ya nini?
Bwana sitaki kelele mie. Ah.
Kelele haziishi, kama ataendelea mimi haziishi kelele. Tena nitaboboja kweli kweli. Ndio nakuelezea hivi. Tajua na wewe na mwanao.
Nisameheni mimi.
Nimeshakusamehe.
Mama, nisamehe.
Mimi sina neno.
Asanteni. Bage. Kwa nini mimi? Bage, nakuuliza kwa nini mimi?
kwani wewe una nini?
Bage. Nakuuliza Bage.
Sasa unasema kwa nini wewe? Mimi nakuwa sikuelewi, eh?
Bage, wewe uelewi kitu gani? Wewe uelewi kitu gani wewe?
Wewe unajua kabisa matatizo tunayo hapa. Sasa unasema kwa nini wewe?
Sasa wewe unasema vipi? Wewe utakuwaje matatizo wewe na mimi wewe na mimi tu na matatizo pamoja wakati wewe ndio umesababisha?
Mimi
Wewe sasa unaniambiaje hivyo kwanza?
Amosi ameenda kutangaza mtaani mzima kwamba mimi na wewe ndio tulieiba.
Sasa
Tufanye jitihada zote za kuiba nani kile chakula. Sasa unakuja unaniambia eti mimi ndio chanzo cha kusababisha matatizo.
hivi kweli unamjua babangu kweli vizuri eh?
Mimi namfahamu
Sasa kama unamfahamu babangu kwa nini unasababishia mambo kama haya?
Sio mimi.
Eh?
Tumesababishiwa, sio umesababisha. Mbona unanitenga? Wewe leo kwenye matatizo unanitenga.
Na kutenga vipi wewe kama hujanipa mimi, wewe ingekuwa mimi hujanipa sawa, ningepataje? Ningepataje matatizo?
Ishatokea sasa, maji yakimwagika hayazoleki.
Ishatokea nini sasa?
Eh?
Sasa mimi nitafanyaje? Mamangu mimi nitakuwaje kwa babangu mimi? Yule mzee alivyo mkali hivi. Unamjua babangu vizuri?
Mimi babako namfahamu.
Sasa mimi mamangu nimemweka katika hali gani na yule mzee alivyo mkorofi vile?
Hizi lawama zote zitakuwa laumu ya Amosi. Sio mimi unakuja unalaumu hapo na unasababisha mimi nakaa hata sina amani, eh?
Sikia nikwambie ndugu yangu.
Mbona unakuwa hivyo Raji?
Najua tatizo liko. Mimi yani ni aheri mimi ninge mamangu akikaa hapa, sawa, na mimi nakaa pembeni. Sawa. Mamangu akilala hapa na mimi nalala pembeni.
Sasa hayo yote yametokea wapi hayo?
Sawa. Yametokea kwa sababu wewe ndio umeyasababisha. Ushanielewa vizuri eh? Sasa mimi nakwambia hivi.
Mbona unielewi? Mbona unielewi Raji?
Sio nikuelewe.
Mbona unielewi?
Ushanielewa vizuri eh?
Eh?
Sasa okay.
Sababu shida mimi ni kukaa hapa kwenu, tumeishi pamoja muda mrefu. Mimi asante, nashukuru. Sawa, nashukuru sana.
Sasa uamuzi unataka kuchukua ni sio mzuri.
Sio muamuzi, sio mzuri, inauma.
Hebu nisikilize basi. Hebu kitu kidogo tusababishe kitu nani urafiki wetu kavunjika Raji. Mbona unakuwa hivyo? Nisikilize basi. Nisikilize basi. Sasa hasira za nini? Punguza jazba basi. Mbona unakuwa hivyo? Mimi nakwambia chanzo cha yote ni yule mtu, uelewi. Amosi ndio chanzo cha yote. Ameenda kutangaza huko lakini bado unielewi. Acha hizo bana rafiki yangu. Mimi sasa nitabaki na nani sasa? Mimi nakwambia nielewe basi, eh? Nisikilize basi. Mimi siwezi kusababisha yaani mtu nikae na wewe hapa rafiki yangu muda mrefu. Wewe unaona kabisa mazingira yetu tulikuwa tunakaa. Upendo wote ule leo nyinyi kuingiza kwenye matatizo kijinga namna hiyo.
Au siongee bana. Baki. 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 Moto. Kuna moto.
Wapi?
Kuna moto. Baki, kuna moto. Baki.
Nini sasa?
Angalia moto. Baki. Moto unawaka, angalia baki.
Pale karibu na kwenu pale.
Ndio baki. Inatupasa kwenda.
Fanya haraka, weka jagi kule bwana.
Baki.
Weka jagi hapo. Twende Raji. Raji. Inatisha. Nasema kelele. Raji.
Mdogo wangu bado. Mdogo wangu nakupenda. Nini lakini? Bado mdogo wangu.
Vifo vinatokea kila siku, lakini havizoeleki. Lakini pindi linapomtokea mtu huonekana jambo geni tu, kila ikitokea ni jambo geni tu. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Mama, baba, kuna ndio mmepotea,
Kaka, usiseme hivyo. Ni wazazi wetu wote kaka. Mimi naumia kaka yangu.
mmeenda mbali, mmeenda mbali na mimi. Ninajua huko mlipo mko salama. Mungu awabariki, Mungu awapeleke mahali pema peponi. Najua mtaningojea tu, mnaningojea yenyewe, ninakuja,
Kaka, unazungumza nini?
niko nyuma yenu, hakika niko nyuma yenu, nakuja.
Kaka, maneno gani unazungumza lakini? Hebu tizama hali ya dada yenyewe. Sio nzuri, anaumwa. Na unaongea nini hicho? Tunatakiwa tuondoke wote tuende mjini ukapata matibabu. Dada ameniagiza hayo yote.
Unachosema sio rahisi kufanyika hivyo. Una mimi ni vigumu mimi kutoka hapa nyumbani kwenda huko unapotaka wewe. Sawa.
Kaka,
Mimi kama wazazi wangu wamefia pale, hakika na mimi ni lazima nitafia pale pale, siwezi kwenda popote.
wazazi ni kwetu wote, na mbona tunaumia wote? Angalia hali yako. Hili janga sio kwako peke yako.
Lakini kwa nini Mungu ametufanyia hivi? Kwa nini ametufanyia yote haya?
Tuondoke kaka.
Raji. Vipi, mbona unaendelea?
Mwache, unamuumiza.
Raji. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili nyumbani kwenu.
Sasa nini unachomaanisha?
Nyumbani kwenu Raji.
Nini?
Mifupa hata tujaiona wazazi wenu mpaka vitu wanachukua. Huyu sio binadamu Raji.
Sasa
Unamaanisha nini?
Wewe unakumbuka nyumbani umeungua? Wazazi wamefia ndani mule. Mpaka vitu wamechukua.
Ina maana wameiba.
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 Tunu, huyu sio binadamu. Hichi kijiji kina watu wabaya sana.
Kwa nini wanatufanyia hivyo?
Huyu sio binadamu.
Kwa nini hawana huruma?
Huyu sio binadamu kabisa. Tunu usilie.
Kwa nini hawana utu?
Tunu usilie Tunu. Tutafanyaje sasa? Ndio hivyo. Raji. Rafiki yangu. Msiwe hivyo, mnaniweka katika unyonge. Nashindwa nifanye nini?
Tunu.
Dada.
Niambie.
Safi niambie.
Safi za kwako.
Safi
Pole na muda.
safi tu.
Pole na kazi.
Nashangaa.
Habari njema. Hatimaye fomu.
Wow, fomu hizo.
Yeah.
Jamani dada wao.
Kubwa nataka usome.
Subiri.
Kubwa usome kwa makini, tujiandae kwenda chuo. Sawa mama?
Mm.
Vipi? Jiandae. Mwezi wa 8 chuo.
Lakini dada,
Lakini nini tena?
hebu jitazame hali yako, muda wowote unaweza kujifungua, na shemeji mwenyewe ndio yeye aliweka hatarini.
Tunu mdogo wangu. Unajua katika maisha kuna mitihani mingi sana. Na unapopata matatizo sio kuyakimbia, ni kujaribu jinsi ya kuyatatua. Hii ni mitihani tu ya dunia, yatupasa kuvumilia na kujua nini cha kufanya.
Dada, yaani unamaanisha mimi niondoke nikuache katika hali hiyo?
Nisikilize. Wewe ni bado mdogo sana. Huelewi lolote kuhusiana na hili. Kuna mengi yamejificha ndani ya hili lakini wewe haujui. Mimi kubwa, naomba wewe ujiandae kwa ajili ya chuo. Lakini pia nashukuru kwa sababu umeonyesha kunijali. Takiwa wewe kuangalia maisha yako ya baadaye. Sawa. Tegemea. Sawa.
Raj. Raj. Rajabu.
Mimi
Ya, mimi bado nimekuja kuangalia rafiki yangu. Vipi, unaendeleaje? Unaendeleaje rafiki yangu?
kwa kweli mimi naendelea vizuri. Na dada aliniambia kwamba naweza nikaruhusiwa leo. Kwa hiyo Mungu naye kasaidia.
Ah, jambo la kumshukuru Mungu kweli.
Niambie, vipi nyumbani?
Wote wazima. Ila nileta japo kitu hapa na machungwa hapa, matunda mengine.
Bwana wewe bwana.
Endelea.
Yaani kokote unajua mimi napenda machungwa, kaniletea machungwa ya dada.
Mimi nakununulia bana. Wewe unajua bage, kijijini kule mimi ndo nilikuwa kwa matunda ndo mwenyewe. Nadhani unanielewa.
Hujachagua umepewa.
Mimi nimekaa nimeamini mwenyewe. Na nimeyatoa kijijini. Sijanunulia huko mjini. Machungwa mjini jinsi unavyojua kwamba machungu kweli. Unaona, hebu jaribu kuonja. Onja kidogo.
Mimi najua kwamba chungwa ndani inakuwa njano, lakini ile hapa kama vile nani.
Eh. Vipi hapo?
Chungwa kama ndimu.
Ilo chungwa tamu ni dawa, sio dawa unatumia dawa.
Ni kama ndimu.
Chungwa chacho wakati machungwa tumekula nyumbani vibaya, na nimesema na mengine nikuletee. Eh?
Ha?
Wewe unajua kabisa nyumbani matunda kule ni yamejaa. Acha hizo bwana.
Hello. Unaona unacheka meno yote ya 48 yako nje kama suruali ya baskeli.
Mwenyewe nimekuona kwa sababu ni daktari ambaye alikuwa ananifariji tu, lakini
Eh?
Habari yako daktari?
Sasa mpaka unakula machungwa leo mzima umepona.
Huyu anaigiza, huyu haumwi.
Hapana, naumwa. Sasa jana tumeangalia na Sikiza. Leo ni siku yako ya kuwa discharge. Tumekupa ruhusa kuanzia sasa hivi. Nadhani kuja wakati mwafaka utaondoka na mgonjwa. Isipokuwa tu huyu anatakiwa awe na mazoezi ya kutembea kwa sababu mguu wake inawezekana mpate yale mijiti miguu wake miwili.
Yale ya kutembelea.
Mawili yani.
Na anatakiwa apate mazoezi ya mara kwa mara.
Kutembea mara kwa mara, asikae kae sana.
Basi sawa.
lakini hata moja linatosha.
Kama mawili.
Sema moja tu.
Moja.
Acha fresh na wewe mawili.
Haya.
Usimsikilize huyo daktari. Huyu ni mbishi sana mpaka kufika hapa.
Sasa kapanda tena pikipiki.
Ah, huyu sio dereva pikipiki.
Hii sio pikipiki.
Nini?
Nitakwambia.
Umefumaniwa.
Unaona alivyo msiri.
Baadaye. Ukirudi niletee zawadi kutoka kwenu ndizi.
Sasa kwa nikwambia kitu sasa, huu sio muda wa kuweza kulia, sawa? Cha msingi hapa, nenda kamwambie mama mkwe na yake. Ah, sio huko sasa ni huku. Huku.
Mama.
Dokta.
Jambo.
Jambo za kazi dokta.
Sasa nimekuwa na muda mrefu hapa, sijui nikusaidie nini?
Ndiyo, mimi na mama yake mkwe Sadala.
Okay, Sadala. Tumemfanyia upasuaji.
Ndiyo dokta.
Tumemfanyia upasuaji, anaendelea vizuri.
Sawa. Asante dokta.
Kuwa na amani. Isipokuwa kwa leo huwezi kumuona. Hatakiwi kufanyiwa kelele. Hatakiwa apumzike tu, labda jioni ama kesho njoo tuweze kuzungumza naye. Kuwa na amani mama.
Asante dokta, kesho nitawahi mapema.
Okay.
Haya dokta.
Mwingine?
Usilie mwanangu. Dada atapona, usiwe na wasiwasi. Umesikia? Hapana, usilie. Pona, umesikia mwanangu?
Dada, Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapona. Mama, mimi naenda.
Tunu. Vipi Raja anaendeleaje?
Kaka anaendelea na mazoezi ila bado.
Bado Tunu hajapona. Tunu, usilie, Raja atapona.
Usilie, utapona. Vitu vidogo tu hivi eh? Simama. Nesi, huyu mgonjwa arudishwe kwenye chumba cha upasuaji haraka sana. Sawa?
Sawa.
Kalete wheelchair. Na?
Mwanangu anaendeleaje?
Anapelekwa chumba cha upasuaji. Nisubiri, usilie. Atapona tu, sio na wasiwasi. Subiri.
Kulikoni? Mbona hivi? Mguu wenyewe unauma huo, hujapona vizuri, ushaufunika. Ungepata pesa.
Unajua nifanya kukurupuka tu. Lakini nauma. Niambie.
Tatizo lako hilo. Yaani ndio.
Mbona leo umechelewa?
Unafanya mazoezi alafu haumi. Sasa unadhani ya afya utaipata?
Mimi kula nakula bwana, maana mimi ningekuwa mimi sili ningekuwepo mpaka leo. Hebu kwanza sikia. Mbona leo umechelewa chelewa sana?
Yaani hapa ndipo sijui hata nianzie wapi kukuambia. Ngoja nikafike kule alafu nitakueleza. Basi sawa, mimi niko ndani.
Tunu. Njoo. Vipi, leo umeenda kumwangalia dada?
Yaani ndo natokea huko, ila hali yake sio nzuri. Alishindwa hata kuzungumza na mimi. Alifumbua macho kisha akafumba tena.
Kwa sasa ikawaje sasa? Nini?
Kaka nini? Mbona sielewi? Kaka kuna nini tena? Kuna nini kaka? Mbona mimi sielewi?
Hii simu sio nzuri. Nzuri hii simu.
Umefanyaje?
Eti mtoto wake Sadara anaendelea vizuri, ila yeye kafanyiwa upasuaji tena.
Salamu alaykum. Nzuri, habari zenu? Akoma tu. Nadhani nimekuja kumwangalia mgonjwa.
Ndio.
Hebu vijana sogeni kidogo niongee na mama. Mgonjwa wangu, ambaye tafuta fimbo kutembelea utaki. Mama,
Ndio dokta.
wewe ni mtu mzima, na kama ni mtu mzima una kifua cha kuzuia mambo.
Una maana gani dokta kuniuliza swali kama hilo?
Hakuna geni kwa haya yaliyotokea hapa, kwa sababu ni mara kwa mara yanatokea. Sisi tunampenda sana mtoto wetu, lakini Mwenyezi Mungu anampenda zaidi kwa sababu ndio alimuumba. Kwa hiyo Sadala ametoka, hayupo duniani. Pole sana, pole sana ndugu yangu. Fanya utaratibu kati ya wewe au wewe, kama utaweza basi kijana huyo mmoja aje achukue death certificate. Asante. Niko ofisini.
Mama, kuna nini? Mbona unalia?
Mama.
Mama nini mama?
Mama.
Sadara amefariki. Sadara amefariki.
Ndugu zangu, kwa niaba tu ya wenye msiba, nipende kuwashukuru wote ambao wamehudhuria katika msiba huu. Swala hili ni zito, swala ni gumu kwenye familia ya bwana, lakini niseme tu swala hili kila mmoja wetu hapa ataonja mauti. Kwa wale Waislamu waende msikitini wafanye ibada, lakini pia wale kanisani pia waende kanisani wasali. Hizi nyakati za mwisho jamani, tumrudie Mungu. Lakini niseme tu ushirikiano wetu wana Bomambuzi uendelee kuwa hivi hivi, sio kwenye familia hii tu, bali hata wenzetu wengine, familia nyingine ikitokea matatizo kama hayo, basi tushirikiane kwa pamoja. Mimi na imani umoja wetu ndio silaha kubwa sana ya kuendeleza mji wetu au kata yetu hii ya Bomambuzi. Kwa mimi niseme kwa leo msiba huu ndio umeisha. Kwa niaba ya familia ya marehemu nasema tunawashukuru sana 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 sana. Hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu mwenyewe pekee, mwingi wa rehema, ndio atawalipa inshallah.
Kama alivyoongea bwana mkubwa hapa sasa hivi, ningependa pia kuwashukuru ndugu majirani na watu wote mliohudhuria katika kunifanikishia hili swala la msiba. Mungu awajalie hawa wafiwa, atujalie na sisi tupate kuwa na subira. Ningependa tu kuongea kifupi, maana kila mtu hapa ana yake ya kwenda kufanya, ila naomba jamani, ushirikiano huu usitokee hapa. Mungu atupe subira inshallah. Asante.
Nashukuru sana wanawake wenzangu, kina baba mliohudhuria hapa, lakini mwenzenu nimefikwa na matatizo makubwa sana. Sadara, Sadara, Sadara. Mwenzenu nahuzunika sana. Nahuzunika sana mwenzenu.
I say, kwa nani anagonga huko? Si niende huko. Ebo? Eh. Mara vipi? Eh? Nasaidia nini?
Mama yuko kwa tuna shida na mama.
Mama anaweza kawepo sasa, mimi siwajui. Ah, okay. Na shida na mama eh? Ah, okay sasa. Hapa tunakwenda, lakini mimi nitakiwa mwe mbele. Kwanza ngoja nitoke kwanza. Kuna wageni kutoka kisura cha kila mwanadamu kama Kisomali. Ah, karibuni. Sasa yani mama, mother house, mother.
Nini na wewe mbona una kelele?
Hey, kuna messenger wageni.
Kuna nini? Hii takataka mbona umeingiza kwenye nyumba yangu?
Ah, mimi mama alikuwa anamwagikia hapa maji, nikasema nikimwagia tu mvua kesho inanyesha nao. Hao wakagonga.
Wewe hujielewi?
Wakagonga.
Hujielewi? Nitakufukuza kama hujielewi. Takataka umeniingiza nyumbani kwangu hii. Vinyago vya mpapura mmefuata nini nyumbani kwangu? Nasema mmefuata nini nyumbani kwangu? Mimi niliwafadhili kwa sababu ya Sadara. Sadara amefariki, mnafuata nini nyumbani kwangu? Waangalie nyuso zilivyoparama kama mbilimbi iliyokaushwa na umeme. Mbwa nyinyi.
Lakini mama, unabudi kusema yote haya.
Lakini mama nini?
Kwa hiyo sisi tunategemea kwamba ndio msaada kwetu.
Mimi si mama yenu. Mnajua kwanza mimi si mama yenu. Msaada wangu ulikuwa ni Sadara, naomba unisikilize. Unisikilize kwa makini. Msaada wangu ulikuwa kwa sababu ya Sadara. Sadara hatimaye amefariki. Sina msaada mwingine tena, tena muondoke hapo nyumbani kwangu. Mlango mlioingilia ndio mjua kutokea. Haraka sana sasa kuwaona. Wewe kitabu cha mpapure. Ulokosa haya, ukavaa haya. Eh? Unachokitaka nini kwangu? Mimi ni mama.
Hivyo mama.
Hataki mama, hataki. Toka toka basi, toka nje. Mama huyu hataki.
Nitatapika.
Ya mama.
Kwenda ni kwenda tena. Mnaniumiza.
Toka toka. Mama kasema mtoke.
Hata nifunge geti langu. Toke. Tupa huko. Tupa. Shenzi wakubwa.
Kwa jasho kama mtoka kabisa.
Kachukua ya fresh, pulizia poti hapo.
Huko.
Pulizia poti.
Ngoja.
Haraka sana. Shenzi. Funga kabisa logeti. Mungu.
Yaani mama kaja toka nje.
Chafuka.
Basi, wametoka wapi kwani hao? Alafu nyinyi msije kumsumbua mamangu.
Sija kufungua logeti tena.
Sifungui mama, sifungui. Sifungui tena. Sasa mimi iko siku nitakuja kutolee nduki hapa.
Dada,
Dada shikamoo.
marahaba, jambo. Wewe ndo Tunu?
Ndiyo, mimi ndio Tunu.
Unafanya usafi vizuri. Ah, yaani umewahi kiasi kwamba bado nimelala, sijakuelekeza chochote, sijakuelekeza ndani. Ah, wewe umejuaje jinsi ya kufanya usafi kwenye nyumba?
Dada, haikuwa na haja ya kunielekeza, kwani nilikuwa nakaa chumba hicho hapo na dadangu Sadara.
Sadara?
Ndiyo.
Yule ambaye alikuwa hospitali kipindi fulani hivi?
Ndiyo.
Ah, hivi yuko wapi sasa hivi?
Haikupita muda alifariki.
Alifariki? Mama, mbona umesimama?
Kuna kitu nimekumbuka. Wewe ni mtoto wangu wa pekee na kila kitu lazima nikuambie.
Ndio mama.
Yule mpangaji wetu, yule mjamzito pale nyumbani, ni lazima afe.
Afe? Mama afe, amekosea nini yule mtoto wa watu jamani? Mpangaji anakulipa kodi kila baada ya miezi kama ulivyomwambia. Kwa nini afe?
Lazima afe. Wewe tambua ni lazima afe, na ile mimba ndio itakuwa kifo chake.
Hapana mama, siwezi nikatambua na wala siwezi nikakuelewa mamangu. Huna hata huruma.
Wewe unataka huruma ya nini? Wewe stay here. Stay here. Kwa nini naongea na wewe alafu unatoka nje?
Hapana mama, sio kwa hili. Mamangu umezidi.
Wewe utambua ni lazima afe. Hujui lilokuwa rohoni kwangu. Ungelijua ungenisupport hata mimi.
Sio hivyo mama, mimi siwezi nikakusupport kwa kuua watu. Siwezi nikakusupport kwa hilo. Na kama unamuua msichana, mimi siwezi nikakusupport kabisa mamangu.
Sasa mimi ndio nakwambia hivi, mimi ndio mamako. Nitakalotaka mimi litafanyika. Mimi ndio nakwambia yani.
Raji,